Watson Mwakitalu.
Naam.
Nasoma chuo cha elimu ya biashara CBE Dodoma.
Naam.
Ni spika wa bunge la 2024-25. Karibuni.
Naam. Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako nilikuwa naomba nikuulize baadhi ya maswali machache ambayo yatahusiana na karia yako ya katika serikali ya wanafunzi hapa chuo kama spika wa bunge.
Ndio. Asante, karibu.
Naam. Mheshimiwa Spika wa Bunge, nilikuwa natamani kujua, je, unahakikisha vipi kuwa sheria na kanuni za serikali ya wanafunzi zinatekelezwa kama ipasavyo?
Ndio. Kuhakikisha sheria za serikali ya wanafunzi zinatekelezwa kama ipasavyo. Kitu cha kwanza kutengeneza ushirikiano kati ya wabunge, serikali na muhimili wa mahakama.
Naam. Naam. Naam.
Na baada ya kutengeneza ushirikiano kati ya mihimili yote mitatu, sisi kama viongozi lazima kwanza tuwe mstari wa kutekeleza hizo sheria.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu kiongozi hutangulia mbele na watu wengine wanamfuata.
Mbele.
Kwa maanake kiongozi akionekana anafanya jambo fulani ambalo ni sahihi, basi asilimia kubwa ya watu watamfuata. Ila kiongozi akionekana anafanya mambo yasiyofaa, maana yake kuna watu watakaoiga vile kiongozi anavyofanya. Kwa jambo la kwanza ni lazima kiongozi awe mstari wa kama sisi viongozi, maana yake inabidi tuwe mstari wa mbele kuziishi sheria na kanuni.
Naam. Naam.
Yes. Kitu cha pili, kutengeneza ushirikiano kati ya wanafunzi, management, walinzi pia. Kwa nini ushirikiano? Kwa sababu wanafunzi ili wafuate sheria lazima kuwafundisha hizo sheria.
Naam.
Ili wanafunzi waishi kwenye hizo sheria ni lazima kuwaonesha hizo sheria. Kwa maana yake ni lazima kutengeneza seminars, ni lazima kuwaita wanafunzi, kupita kwenye madarasa, kuelekeza sheria za chuo na kanuni za chuo, hapo ikiwa kuzifuata au kutunza zile kanuni taratibu.
Naam. Naam. Naam.
Ndio.
Asante sana Mheshimiwa Spika, lakini nilikuwa napenda kujua na ni unashughulikiaje migogoro ambayo inatokea kati ya wabunge na wanachama wa serikali ya wanafunzi? Unaishughulikiaje hiyo migogoro ambayo inatokea kati ya wabunge na serikali ya wanafunzi?
Migogoro inayotokea kati ya wabunge na serikali ya wanafunzi.
Serikali ya wanafunzi unaishughulikiaje?
Kitu cha kwanza nitashughulikia kwa kuita vikao kati ya wabunge na mimi spika, maanake kikao chetu cha ndani sisi wabunge,
Naam. Naam. Isipokuwa serikali ya wanafunzi wasiwepo.
hiyo ni hatua ya kwanza.
Naam.
Sisi wabunge tukae pamoja, tuzungumze vitu gani vinastahili kufanywa, vitu gani havistahili kufanywa.
Naam. Naam.
Baada ya hapo kumface Mheshimiwa Rais ili tupate kikao kati ya bunge na serikali. Tukishakaa kikao, maana yake tutapeana mipango mikakati na kuambiana vitu gani sahihi na vitu gani si sahihi kufanya. Na watu ambao wanakumbuka siku ya jana nadhani kama sio juzi, tulikaa kikao baina ya wabunge na serikali ya wanafunzi.
Naam. Naam. Naam.
Nikisema serikali ya wanafunzi maana yake serikali kuu, kwa sababu sisi ni muhimili wa bunge.
Naam.
Tulikaa na kupeana mipango mikakati na kuoneshana wapi tunakosea na tunakoseana na kuyaweka mambo sawa na kuambiana nini kinahitajika kufanya na nini hakihitajiki kufanya.
Fine.
Maana yake kwa kufanya hivyo tunakuwa tuna ushirika mzuri kati ya bunge na serikali ya wanafunzi.
Naam. Asante sana kwa majibu mazuri Mheshimiwa Spika wa Bunge. Nilikuwa nataka kufahamu mara ngapi unakusudia kuitisha vikao katika muhula wa Bunge, yaani umekusudia katika huu mwaka 2024 to 2025 umekusudia kuitisha vikao vingapi katika bunge lako?
Kwa almanac maana yake vikao vya bunge ni vitano.
Naam.
Yes, ila Inawezekana kukatokea na vikao vya dharura. Kwa hiyo sizuiwi kuitisha vikao kama kuna dharura.
Naam.
Asante.
Na kitu cha msingi, Mheshimiwa Spika, kuna kitu ambacho nilikuwa natamani kufahamu ni gani ambavyo huwa unatumia kupitisha maamuzi katika bunge lako? Ni vigezo gani ambavyo huwa unavitumia katika kupitisha maamuzi katika bunge lako?
Vigezo ninavyotumia,
Naam.
kigezo namba moja ni idadi ya akidi.
Idadi ya
Akidi. Nikisema akidi maana yake namaanisha ile namba ya wabunge wangu. Baada ya kuwa na idadi ya akidi na tumelijadili jambo kwa muda mrefu, maana yake mwongozo unaniongoza kusikiliza kwa wabunge.
Naam.
Wanaokubali kipite waseme ndio na wanaokataa waseme sio.
Naam.
Sasa nitaangalia wengi wako wapi, waliosema ndio au sema.
Ndio.
Kwa maana yake hiyo ni miongozo. Kwa sifanyi mimi kama mimi, nafanya sawasawa na miongozo, namna gani napitisha vitu au mambo tunayoyajadili bungeni. Kwa hiyo ni namna ya kwanza ya kupitisha jambo. Ila mwongozo pia unanipa mamlaka ya kuwa na kura za nyongeza. Mimi spika kupiga kura.
Naam.
Jambo kama limeshindikana, mimi nina mamlaka ya kufanya maamuzi.
Naam.
Kwa hiyo manake kama jambo lina utata, mimi nitaangalia wapi ni sahihi na wapi sio sahihi. Kwa hiyo mimi maamuzi yangu yatakuwa pale sehemu ambayo ni sahihi. Pia kama zimepigwa kura na ikaonekana kuna changamoto somewhere, manake nimepewa idadi ya kura ambazo natakiwa nipige kama spika.
Naam. Naam.
Sasa siwezi nikakupitisha kwenye hizo kanuni za kudumu za bunge kwa wakati huu, labda kwa wakati mwingine.
Naam. Asante sana Mheshimiwa Spika, ndugu Spika.
Ndio.
Nilikuwa nataka kufahamu, je, kuna katika bunge lako la 2024 up to 2025 huwa mnawashirikisha wanafunzi wa kawaida katika vikao vya bunge au hiyo mmeiwekaje katika bunge lako? Naam.
Wanafunzi wanashirikishwa kwa namna mbili.
Naam.
Wanashirikishwa kwa namna ya indirect, pia wanashirikishwa kwa namna ya direct.
Naam.
Nikizungumzia indirect maana yake ndio maana pigia kura wawakilishi.
Naam.
Kwa kitendo cha mbunge kuingia bungeni, tafsiri yake wanafunzi kwenye jimbo lake wameshirikishwa.
Naam.
Nikizungumzia direct maana yake mbunge ana uwezo wa kualika wanafunzi kadhaa kwenye kikao cha bunge kama wageni waalikwa.
Naam.
Pia spika ana uwezo wa kualika wanafunzi kadhaa kwenye kikao cha bunge kama wageni waalikwa.
Waalikwa.
Kwa maana yake hizi njia, huyu mwanafunzi aliyehudhuria maana yake atakuwa amesikia maamuzi yaliyofanyika direct, ingawaje pia bado yupo kwenye indirect method.
Naam. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu yeye akihudhuria kwenye kile kikao ana ruhusa kuchangia neno lolote.
Naam.
Ambaye anahitajika kuchangia maana yake ni mbunge anayemwakilisha mwanafunzi lake.
Naam.
Kwa hiyo pekee ambayo ni sahihi ya mwanafunzi kushirikishwa, anashirikishwa kwa njia ya yeye kuwa na mwakilishi ambaye anamwakilisha, na mwakilishi huyo anaitwa mbunge. Asante.
Naam. Sawa Mheshimiwa Spika, na nashukuru sana kwa majibu yako mazuri, lakini pia ningependa kufahamu wewe kama spika, kwa sababu tunajua changamoto inevitable, yani changamoto hazikwepeki katika area yoyote na hususan katika area ya uongozi. Nilikuwa napenda kufahamu wewe kama spika, ni changamoto zipi ambazo zimeshawahi kukukuta au changamoto gani, changamoto zipi zimekukuta kama wewe spika wa bunge na ulizitatuaje hizo changamoto?
Changamoto siwezi nikasema hazipo, nitakuwa muongo kwa sababu Binadamu ambaye yupo chini ya jua anapitia changamoto.
Naam. Naam. Kweli. Naam. Kweli.
Kwa hata mimi pia kuna changamoto ambazo ninazozipitia.
Naam.
Na changamoto ya kwanza, wabunge wanaweza muda fulani wakahisi spika anafanya upendeleo kwenye maamuzi.
Naam.
Hiyo ni changamoto, yaani mtu kukuhisi kwamba unafanya upendeleo wakati ufanyi upendeleo, manake ni changamoto hiyo.
Katika upande fulani.
Changamoto ya pili, mara nyingi sana kwenye uongozi kuna kuwaga na mivutano. Ile mivutano kati ya kiongozi fulani na kiongozi fulani, maana yake ile pia ni changamoto. Kwa nini? Kwa sababu spika, kazi yangu maana yake kuhakikisha amani na usalama ndani ya bunge.
Naam.
Kwa ule muda wa mimi kuhakikisha amani na usalama ndani ya bunge ni kazi yangu, ila inapochukua muda mrefu na tuna jambo la kulifanya, maana yake pia ni changamoto hiyo.
Naam.
Migogoro inayotokea kati ya serikali na wabunge, manake mimi kazi yangu kuhakikisha, uliniuliza nimefanya nini kutengeneza ushirikiano kati ya serikali na wabunge.
Yes. Serikali. Naam.
Sasa hicho kitu kukifanya, kama nisipokifanya, manake bado kunakuwa na changamoto.
Naam. Naam.
Sasa ule mchakato wa kufanya hivyo vikao ambavyo vingine sio rasmi, kwa sababu tunaongozwa na almanaki, maana yake ninakuwa napitia kwenye changamoto ya kutatua tatizo. Ila kuna changamoto ambazo mtu ukizipitia zinakuwa fursa kwenye maisha yako baadaye. Kwa nini? Kwa sababu itisha kikao na hao watu wakapatana, maana yake sintatumia nguvu kubwa sana kwenye kuweka mambo sawa.
Naam. Naam.
Kitu ambacho kwenye hilo swali inawezekana spika nikawa sikubaliki na wabunge.
Haukubaliki.
Ni changamoto hiyo, yani wabunge wakatokea tu hawakukubali.
Kubali.
Na ukajua kwamba hawakukubali na inabidi tu walazimike kukubali.
Naam. Kukubali.
Sasa kujua sikubaliki
Naam.
ni changamoto hiyo. Unaweza ukaniuliza haukubaliki kivipi na wamekupigia kura kuwepo?
Naam, ndio swali langu lilikuwa nataka kuja hapo.
Kunipigia kura haina maana wananikubali. Kitendo cha mtu kukupigia kura, tafsiri yake ni nini? Amekuchagua ili akuone utendaji wako. Je, utaendana na vile yeye anavyotaka au la?
Naam.
Sasa ikitokea wewe ukawa na misimamo yako, ikitokea unafuata kanuni na taratibu, na huyu mtu aliyekuchagua alikuwa anafikiria kwamba akikupitisha wewe utakuwa unafuata mawazo yake, automatically atakuwa akukubali.
Naam. Kweli kabisa.
Kwa mchakato wa mtu kutokukubali ni mwepesi sana.
Na unazitatuaje sasa haukubaliki sasa ni njia zipi ambazo unazitumia mpaka sasa kudumu?
Jambo la msingi kubwa sana kwenye maisha, usihangaike sana kupambana na changamoto.
Naam. Naam.
Jaribu kufanya jambo jema ili hilo jambo liende likafute changamoto. Na ndio maana kuna baadhi ya waandishi wa falsafa walijaribu kuzungumza kwamba mtu usihangaike sana kufuta tatizo, jaribu kufanya jambo zuri litakalofuta tatizo.
Naam. Tatizo.
Kwa nini? Kwa sababu ukihangaika kufuta tatizo uta tatizo mengine. Kwa hiyo ukihangaika kupambana na changamoto inayokukabili utazalisha changamoto nyingine.
Naam, kweli.
Kwa kitu cha msingi kufanya jambo sahihi ambalo litalofuta hizo changamoto zinazokukabili. Kwa vivyo hivyo mimi huwa nafanya, ninafanya mambo yaliyo sahihi na mambo ninayotakiwa niyafanye, ambayo hayo mambo kwa baadaye yatakuwa ni mambo ambayo yanaenda kufuta changamoto zinazotokea. Na kwa sababu mwanadamu
Naam.
Hajawahi kukosa changamoto. Kwa mimi sizikimbii changamoto.
Naam.
Sizikimbii changamoto, huwa ninakabiliana na hizo changamoto.
Na changamoto.
Kwa hata kama zinanifuata rundo. Kwa nini? Kwa sababu zenyewe ndizo zinazokuwa muda mwingine ni solution ya tatizo la baadaye. Asante.
Ningetamani kujua ni njia zipi ambazo wewe kama spika ambazo huwa unahakikisha au huwa unazitumia kuweka mawasiliano mazuri kati ya serikali pamoja na uongozi wa chuo kwa ujumla. Natamani nijue kwa njia zako ambazo huwa unazitumia au ni mipango gani ambayo huwa unapanga katika kuweka mawasiliano bora kati ya uongozi wa serikali ya wanafunzi pamoja na uongozi wa chuo.
Njia za kuweka ushirikiano ndio swali linavyomaanisha.
Naam.
Ushirikiano, mawasiliano mazuri.
Mawasiliano mazuri.
Sasa mawasiliano mazuri yanaanzia kwenye kuwasiliana.
Naam.
Huwezi ukasema unaweka mawasiliano mazuri na mtu wakati hauwasiliani na huyo mtu.
Mawasiliano kweli.
Na mawasiliano mazuri yanawekwa kwenye kushirikiana na huyo mtu. Huwezi ukasema unaweka mawasiliano mazuri wakati ushirikiani na huyo mtu. Kwa maana yake kuhakikisha mimi naweka mawasiliano mazuri inabidi kwanza niwasiliane na management. Cha pili, inabidi nishirikiane na management. Mfano, tukio la Mr na Miss,
Naam.
sisi kama serikali ya wanafunzi au uongozi wa wanafunzi
Naam.
mliona kwamba management ilituma wawakilishi kwenye tukio. Sasa ile inamaanisha kwamba tuna ushirika mzuri na management, na ile inamaanisha tayari tuna mawasiliano mazuri na management.
Management.
Kwa nini? Kwa sababu nimesema mawasiliano yanaanza kwenye kuwasiliana.
Naam. Naam.
Sasa yanakuwa mazuri pale unapowasiliana na mtu afu ana respond. Yanakuwa mabaya unawasiliana na mtu a respond. Kwa kitendo cha wao kurespond kwenye tukio letu, maana yake hayo ni mahusiano au ushirikiano mzuri kati ya serikali ya wanafunzi na management. Sasa nikirudi kwenye muhimili, pia tuna ushirikiano kati ya bunge.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu serikali ya wanafunzi ambayo ipo chini ya au inayoongozwa na Rais Sebastian Wenceslaus Shamba, yeye ndio anayetutangulia mbele na sisi tunamfuata. Nimesema kiongozi ni mtu ambaye anatangulia mbele na wengine wanamfuata.
Kufuata nyuma.
Kwa hiyo yeye kama msemaji wa hii serikali
Naam.
amehakikisha ushirikiano wa jumla, hajaamua kuchagua kwamba sasa sisi tulitengana bunge serikali.
Naam.
Kwa maana yake kama umeona kwenye tukio viongozi wa management walikuwepo, maana yake vivyo hata tukiweka au tukiwa na tukio la bunge pale viongozi wa nini? Kwa sababu tuna ushirikiano mzuri kati ya bunge kama muhimili na serikali. Na nilikwambia kwamba huu umetengenezwaje? Spika nikiwa na ushirika mzuri na serikali, automatically bunge litakuwa na ushirika mzuri na serikali.
Naam.
Asante.
Naam. Mheshimiwa Spika, nilikuwa natamani kujua vitu baadhi, ni kwamba mnawafikiaje hawa wanafunzi ambao wenyewe sio wabunge wala uongozi ambao upo katika hapa sekta ya chuo, na ukaniambia kwamba wabunge ndio wanachukua matatizo kutoka kwa raia wao na kuleta bungeni kuwakilisha, lakini tunajua ni katika mengi yanapitia katika kusoma.
Ndio.
Je, mmeandaa kuna siku ambayo mnasema labda kutoka kuna siku ya wabunge kuwakalisha wananchi wao na kusikiliza changamoto, au mtumia ili kuchukua kushirikisha wanafunzi katika kuandaa bajeti ya mwaka mzima au kuandaa bajeti ya kufanya hivyo? Kwa mfano umezungumzia swala la Mr and Mrs CBE. Je, mnafanyaje ili kuwafikia wanafunzi ambao sio wabunge ukiachana na wabunge?
Wanafunzi ambao sio wabunge wanafikiwa kwa urahisi sana na wanafikiwa.
Naam.
Kwa nini? Nitajaribu kuzungumza mlolongo au mstari wa uongozi.
Naam.
Mstari wa uongozi nikianzia chini kabisa, maanake kuna kiongozi anayeitwa CR, Class Representative.
Naam.
Sasa huyo anashiriki na bunge, na ukitoka ngazi ya mbunge maana yake kuna viongozi ambao ni mawaziri.
Naam.
Ukitoka kwa mawaziri kuna waziri mkuu, kuna katibu mkuu. Ukitoka kwa katibu mkuu hapo nitajaribu kufanya short and briefly hapo.
Yes.
Kuna rais na kuna mihimili. Muhimili wa mahakama, muhimili wa bunge. Sasa nije hapa nionyeshe namna gani ambavyo wananchi au wanafunzi wanafikiwa.
Naam.
CR yupo chini ya wizara ya kwa tafsiri hiyo manake CR anafanya kazi perpendicular wizara ya elimu. Na CR kumbuka, ni msemaji wa wanafunzi kwenye wizara ya elimu.
Naam. Elimu.
Pia ni kiunganishi kati ya wanafunzi na muhimili wa mahakama. Kwa mtiririko huo unaona moja kwa moja namna ambavyo huyu mwanafunzi anashirikishwa na kuhusishwa kwenye kila mchakato unaoendelea kwenye masuala ya elimu, kwenye masuala ya sheria.
Naam.
Tukija kwenye masuala ya bajeti, yupo mwakilishi wa mwanafunzi ambaye ni mbunge.
Naam.
Mbunge kazi yake kumwakilisha au kumsaidia huyu aliyempa ridhaa bungeni. Sasa pamoja na ya sisi bunge au kama pia ina kitu kina student baraza. Kwa mwanafunzi tutamfikia pia moja kwa moja kwenye student baraza.
Baraza.
Manake student baraza inahusisha wanafunzi wote sasa, ambao wanafunzi wote wanakutana na mimi nikiwa mwenyekiti na katibu wangu akiwa katibu mkuu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mimi kama nawafikia wanafunzi wote moja kwa moja kupitia student baraza. Asante.
Naam. Niseme nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa namna ambavyo unajibu maswali yangu vizuri na kwa namna ambavyo umeonyesha kitu kikubwa na unavyotaka kulifikisha bunge lako hili na chuo kwa ujumla katika eneo kubwa sana la miundombinu pamoja na elimu kwa ujumla. Lakini nilikuwa na swali moja la masiara kidogo, la utani kidogo kwako. Je, unafikiri kipaza sauti kinatosha wewe kusikika na ukiwa umetoka kupiga kelele ndani ya bunge lako? Kipaza sauti ambacho unatumia
Kipaza sauti kinatosha.
kinatosha.